Mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja kutoka mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, hapa halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, kwa ajili ya kuzungumza na moja kati ya familia ambayo ina hali duni ya kipato. Hapa miongoni mwa mtoto ama kijana wa familia hii, ugonjwa wa tezi dume, kitu ambacho amedumu nayo kwa muda mrefu sana, takriban miaka 7, hali ambayo ilipelekea sehemu zake ama mfumo wake wa haja ndogo kuziba, hali iliyopelekea kwenda kufanyiwa matibabu, lakini kutokana na kipato kuwa kidogo ikashindikana. Ndipo madaktari waliamua kutoboa sehemu chini ya kitovu chake ili kuingiza mpira ambao utamsaidia yeye kutoa haja ndogo. Pamoja na changamoto hii ambayo huyu ndugu yetu Bwana Magire amekuwa nayo kwa miaka 7, yeye anaishi pia na babu yake ambaye ana zaidi ya miaka 100, ambapo wana hali duni ya kipato. Sambamba na hilo pia anaishi na mama yake mzazi ambaye anasumbuliwa na mguu, wakati mwingine hushindwa kwenda kutafuta kipato kwa ajili ya kuwahudumia hapo nyumbani.
Mimi kwa jina naitwa Magire Filipo, mkaji wa Negamsi, kata ya Bagara. Ni mkaji hapa, ninaumwa na mwaka wa 7 huu. Na hapa nilipo hata mambo kupona sijui nitapona vipi. Na hapa nilipo hali ni sio nzuri kabisa. Nimekaa sijui nani anaweza kanisaidia, naweza nikapata mtu kunisaidia katika miaka yangu yote hii niliishigi miaka 7. Nilikuwa naomba Wasamaria wema mahali popote wanaponiona waweze kunisaidia chochote ili niweze kusaidika katika matatizo yangu haya.
Turejeshe nyuma, Magire ni nani? Alikuwa akifanya kazi gani kabla ya kukumbwa na tatizo ambalo yuko nalo sasa hivi?
Magire ni mimi, alafu kazi yangu mimi ni fundi wa kujenga. Ndio kazi yangu nilikuwa naye. Ndio nilikuwa na matatizo yangu haya, naendelea kujenga nikiwa hivi hivi na haya matatizo, lakini sasa nakuta nimeshindwa sasa hivi. Sasa nilikuwa naomba mtu anisaidie popote pale anaponiona ili niweze kushinda matatizo yangu haya. Inatakiwa shilingi milioni 3.
Milioni 3. Kwa ajili ya matibabu yako.
Ndio.
Hapo unapoishi ni kwa nani? Kwenu, kwako au ni kwa ndugu yako?
Hapo. Hapo ni kwetu.
Kwenu ulipozaliwa. Na unaishi na nani?
Naishi na mama.
Mama. Mama na nani?
Mama na babu.
Wenyewe hali zao zipoje kipato?
Ni wagonjwa na wenyewe wote ni wagonjwa. Huyu anaumwa miguu, huyu anaumwa macho, masikio hasikii, na umri umeenda.
Nani anaumwa macho na masikio na miguu? Nani anaumwa?
Mama anaumwa miguu, babu anaumwa macho, masikio. Ndugu yangu.
Kwa upande wa mahitaji muhimu kama vyakula, malazi, kulipa bili za maji na nini, nani anawasaidia sasa?
Ni hiyo kibali chetu hichi ambacho cha mkuu wa wilaya nikakileta kabisa. Unaona, hichi kibali chetu mkuu wa wilaya unasaidiwa na mtu msamaria wema, ndio hiyo hela unaitunza taratibu na kusaidia kwenye chakula. Unakuta na hiyo pesa ndio inayoishia, ndio inayotumika mpaka leo, lakini kwa matibabu ni ngumu. Ndugu yangu.
Mpaka sasa ulipojaribu kwenda labda matibabu, swala lako pengine linatibika?
Ndio, daktari amesema inatibika, Daktari Igogo.
Katika matibabu ulienda mpaka wapi? Hospitali gani ambayo ulikwenda kwa ajili ya kufanyiwa vipimo mbalimbali ili Watanzania wajue kwamba sehemu ulipoishia ndipo ambapo utakwenda kuanzia?
Haidom.
Ulienda Haydom. Wakakwambiaje kule?
Wanataka pesa ili unaweza kutibiwa. Sasa pesa sina, wakanirudisha.
Turudi nyuma kidogo kwenye swala la familia. Babu anakaa nyumbani, umesema macho haya yanamsumbua, lakini pia umri umeenda sana. Mama ndo hivyo, miguu inamsumbua wakati mwingine. Nani sasa anawasimamia kwenye swala la mahitaji mbalimbali, ukiachana na misaada mbalimbali ambayo mnapata kutoka kwa Wasamaria wema kutokana na kibali ambacho mmepewa na mkuu wa wilaya?
Ndo hivyo, sisi wenyewe tunasaidiana sisi wenyewe tu, hakuna mtu mwingine, labda yoyote anaweza kujitokeza kukusaidia chochote.
Inapotokea mmekwama kabisa, hakuna mahitaji ya msingi, mnafanyaje?
Tunavumilia. Tunavumilia ndugu yangu.
Imeshatokea labda mmelala njaa siku moja na mkakosa msaada kabisa?
Mara nyingi tunalala njaa, tunalala na maji tu, kwa sababu hakuna chochote, unga hakuna, mahindi hakuna, na dukani yenyewe inauzwa pale, hatuna pesa kununua. Tunalala hivyo hivyo, panakucha unapatikana msamaria wema anakusaidia.
Tumeona pia nyumba yenu hapa inavuja pengine, au kuna changamoto yoyote?
Inavuja. Inavuja, mvua ikinyesha hapa na kwambia maji yanajaa kote hapo unavyoona. Na ndani huko ndani maji yanajaa.
Unaona, unaweza kuweka maliboro ili iweze kukusaidia yani kupakucha.
Kuna Mtanzania mwingine anaweza akasema kwamba huyu bwana alikuwa fundi, kwa nini asingejenga kwao mara ya kwanza alipokuwa hajaanza kuugua maradhi haya?
Ni matatizo haya tu yanaendelea kuingilia mwilini ndio mpaka nikashindwa.
Lakini ulikuwa na mpango wa kujenga.
Ndio nilikuwa na mpango wa kujenga. Ndugu yangu.
Naam, mtazamaji wa Global TV, huyu ni Mtanzania ambaye anahitaji msaada wako kwa hali na mali kutokana na tatizo ambalo limekuwa likimsibu kwa miaka 7 takribani, ambapo mpaka sasa hivi bado hajapata mwanga halisi wa namna pekee ambavyo atapata matibabu yake ya afya. Lakini pamoja na hayo ametueleza maisha yake kwa kina, namna ambavyo ugonjwa ulivyomsumbua mpaka akaenda hospitali ya Haydom, mpaka sasa hivi kinachohitajika ni fedha shilingi milioni 3 kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, na upasuaji huo ni kutokana na njia za haja ndogo kuweza kuziba, kitu ambacho kimepelekea haja ndogo kupita katika sehemu ambayo sio sahihi, kwa maana kwamba kuna mrija maalum ambao umewekwa chini ya kitovu ambao ndio unamsaidia kwa ajili ya haja ndogo. Atatueleza pia maumivu ambayo anayopata na inapotokea labda haja ndogo anajisikiaje, hali yake ikoje. Tueleze kidogo kwenye eneo hilo, watu wanataka kujua.
Hali nilikuwa naye ndio maana nakaa kuna hii kiti refu kwa sababu kiti ya chini kwanza siwezi kutokana na maumivu. Ni maumivu makali kama hujanywa maji, unaambiwa ule maji kwa siku lita 5. Na haya maji ndio yatakusaidia wewe kwa kutembea kidogo hivi, sio sana. Ndio unakuta inakusaidia haya maji. Sasa kila siku unywe maji lita 5 utaweza kumaliza? Ndugu yangu, na matatizo ambayo yanatukabili yanayotusaidia kutokana na hali ya afya ilivyo, matatizo ya tezi dume. Kwa hiyo unakuta tezi dume ni matatizo ambayo yanakutesa na kukuumiza kwa ndani ya mwili. Unaona ndugu yangu,
Tukizungumzia hali yako, maumivu ambayo unayapata hasa nyakati za usiku au ni nyakati gani huwa maumivu yanazidi?
nyakati zote, nyakati zote kabisa.
Unapopita sasa na kibali, unatembeaje barabarani huko?
Unakuta unakunywa maji mengi, unatumia dawa za diclopa, diclofenac ndio zinakusaidia kutembea.
Unapotembea huko mtaani unakuwa umebeba hicho kitu ambacho kinakusaidia, huo mrija na ule mpira, au unaacha mpira nyumbani?
Huwezi kuacha. Sasa kuacha utakuwa unaumwa. Ukiwa uacha ina maana uumwi. Huo uko paka ndani ya tumbo kuna kibofu. Sasa huwezi kuacha, lazima utatembea nao ndio unakusaidia kutembea. Na utaubadilisha kila baada ya siku 14.
Kila baada ya siku 14 unabadilisha. Usipobadilisha, ama imeshawahi kutokea hujabadilisha kwa muda?
Inaziba kama mkojo ni mchanga. Inaziba kabisa, mkojo ni mchanga. Kwa hiyo ule mpira lazima utaziba, alafu utaenda kubadilisha hospitalini.
Kubadilisha, unabadilisha kwa shilingi ngapi au unatumia nini kubadilisha?
Unabadilisha ni hela, ule mpira unaununua na daktari kumuona ni pesa shilingi 5,000, lazima uwe unatumia pesa kama 20,000 kwenda kubadilisha.
Kwa hiyo kila baada ya siku 14 unabadilisha mpira. Inapotokea sasa hauna hiyo fedha taslim, unafanyeje?
Kama hauna kabisa, inabidi ukae mpaka daktari akikuona unazidia wakusaidie, usaini pale uje ulipe hela ya watu ya hospitali. Ndio tunavyokuwa tunasaidiwa hapa Babati.
Kwa mtu ambaye hajawahi kumuona Magire akiwa na tatizo hili, ndo kwa mara ya kwanza anamuona, pengine kuna mfadhili yoyote ambaye ameshaahidi kwamba atakusaidia mpaka sasa?
Hakuna, sijapata bado. Sijapata fadhili yote kunisaidia kwenye matatizo yangu haya. Ningepata ningeshukuru sana, kwa sababu ni hali ile kwa nani ya kutisha sana. Wewe mwenyewe umeiona jinsi ilivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Magire, moja kati ya Mtanzania ambaye amekumbwa na ugonjwa wa tezi dume, hali ambayo imepelekea sasa kuomba msaada kwa Watanzania na Wasamaria wema ambao watakuwa wameguswa na hali yake ya kiafya pamoja na hali ya kipato. Kutokana na hali duni, ameamua kujitokeza mbele ya Watanzania kwa ajili ya kumuomba kila mmoja ambaye ataguswa na tatizo lake ili aende kufanyiwa upasuaji, na kiasi cha milioni 3 ndicho ambacho kinahitajika kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji huo. Bwana Magire, pengine ukipata matibabu sasa, hali ikatengamaa, utaweza kufanya kazi gani?
Ile fundi ya kujenga.
Kwa hiyo utarejea kwenye kazi zako za kujenga.
Na kwa upande wa familia, pengine ndugu, marafiki, ni kwa kiasi gani wanawasaidieni?
Asi wamechoka. Wamechoka hata kunisaidia ndugu yangu, hata siwaoni sasa hivi. Ndugu yangu. Siwaoni hata rafiki nini kwenda kutembea huko kupata pesa kwa wananchi, hata kusaidia yoyote. Lakini kusema rafiki ambaye anaweza kusaidia hakuna. Wameshachoka hata kunisaidia sasa.
Kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, pengine mawasiliano yako wanakupataje, na ambao wako Babati wanahitaji kuja kukutembelea hapa, wanafikaje hapa nyumbani?
Na namba yangu ya simu 00699 40 15 12. Hiyo ndio namba yangu.
Ungerudia na majina pia ambayo yanaweza yakatokea kwa mtu ambaye ataweza kutuma chochote alichonacho, pengine anapata jina gani la usajili pale?
Jina langu ni Magire Filipo, ni 0699 40 15 12. Hiyo ndio namba yangu. Na itaandika Magire. Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Pengine kwa serikali na mamlaka mbalimbali ambao wanakutazama, una lipi la kuwaeleza juu ya hali yako uliyokuwa nayo?
Mimi nawaeleza bana ndugu yangu, mimi naomba tu msaada nipate niweze kupona, niweze kufanya kazi ya kujiendeleza maisha, na niendelee kumsaidia babu yangu na mama yangu tu basi bana ndugu yangu. Hichi tunakuomba wananchi na msamaria mwema akijitokeza, tashukuru sana.
Niko na mama mzazi ambaye yeye ndiye amekuwa msaada mkubwa kwa Bwana Magire na familia hii kwa ujumla. Atueleze kwa kiasi gani yeye amekuwa akisaidia mpaka sasa hivi, hali ikoje ya kipato, familia. Basi atakwenda kutueleza na namna ambavyo anaendelea kuwasaidia hawa ambao anawahudumia hapa nyumbani. Hii ni Global TV, usibanduke wala usiondoke, bado tunaendelea na mazungumzo. Tumezungumza kidogo hapa na mtoto wako ambaye ana tatizo hili, ametueleza kwa kina. Hebu tueleze kwa namna ambavyo wewe kama mzazi sasa umesaidia na mpaka sasa hali yake ya kimaisha, kipato nyumbani hapa, tuweke wazi ili Watanzania ambao wataguswa na hali yake waweze kumsaidia kwa kiasi ambacho wataweza.
Ni muda mrefu nimepambana mpaka sasa hivi bado hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi hapa nina watu wawili, baba yangu naye ni mzee, haya kijana naye ni mgonjwa. Nafanyaje? Nashindwa, saa zingine nashindwa, na mimi mwenyewe mguu wangu unauma, naona pamoja na vidole hivi vinakufa ganzi. Kwa hiyo unashuka kwenye mguu, kwa hiyo unauma. Saa zingine najishindia hapa nyumbani. Basi ikikwama sana ndio nanyamaza, naambia jamani, sasa hali yangu leo sio nzuri. Karibia na wiki 2 na nusu sijatoka hapa nyumbani. Ndio naona napambana na wao, lakini nimeshindwa. Sijashindwa, leti niko mzima, singeshindwa, najipa moyo. Lakini imefikia kiwango mguu unanisumbua hapa na pale. Naambia jamani, leo siko vizuri.
Kwa upande wa familia yako kwa ujumla, hapa mnaishi wangapi nyumbani?
Niko na huyu kijana wangu na babu na mimi, tuko watatu.
Je, tatizo la Bwana Magire limeanza lini na mpaka sasa hivi swala la matibabu yake imefikia wapi kama familia?
Swali la Magire leo hii ana miaka kama 7. Nimehangaika sana na yeye, hicho kitabu chake anayechukua kwa mkuu wa wilaya. Hicho kitabu kinamsaidia, saa zingine haifiki kiwango gani. Bahati nzuri naye tukawa tumepata bima yake, na hiyo bima ndio nikamuondoa akaenda hospitali. Alipoenda hospitali huko wamesema kwamba bima yake ndio inachotumia dawa, lakini matengenezo ya huyu ni hela.
Matengenezo ya namna gani?
Yaani kama operation vile. Itakuwa ni hela. Ndio maana Kiasi mimi sijamuulizia tena.
Kiasi gani? Au ndio hicho milioni 3 ambayo anasema?
Alichoongea hapa nikisikia. Sasa ikawa mpaka sasa hivi niko naye hapa nyumbani, sina mbele wala nyuma, naona uchungu, namsaidiaje mtoto wangu? Na mimi hapa umri umeenda, wao ndio ningemtegemea yeye. Hasa ongeza na ya baba hapo ndio imekuwa ngumu kwangu.
Baba yeye ana hali gani? Ambaye ndio babu yake Magire.
Babu yeye hali yake ni haoni, hasikii, miguu imekataa, saa zingine na kiuno.
Ni sababu ya uzee ama kuna tatizo pia ambalo yeye alikuwa nalo kabla?
Awali hakuwa na tatizo tu, hakuwa na tatizo isipokuwa ni uzee nao upo.
Hali ya mahitaji hapa nyumbani ipoje sasa ukiwa na wagonjwa wawili, kwa maana kwamba babu ambao unamlea wewe na huyo kijana wako ambaye pia hawezi kufanya kazi yoyote na anakutegemea wewe?
Ananitegemea mimi, sasa tafanyaje? Inanibidi nikwame.
Hali yako ya kipato unawasaidiaje?
Kipato ndo siku nyingine nakimbia sokoni, kile nilicho nacho, nimepata soko, nimepata chakula ndo narudi nyumbani kuwatengenezea.
Sokoni unajishughulisha na kazi gani?
Ni vitunguu, nyanya, ndio hivyo vitu tunavyouza huko sokoni.
Tumalizie sasa na swala la Magire, pengine angekuwa amepona sasa angeweza kusaidia familia kwa upande wa mahitaji.
Angenisaidia mtoto wangu kwa sababu na mimi nguvu inaenda ikiisha. Nani atakayenisaidia na wakati na yeye ndio kijana ambao nayemtegemea. Ndio.
Kwa Mtanzania ambaye angependa kusaidia sasa, una lipi la kumwambia?
Ninaweza nikashukuru kwa watu watakaonisaidia kutokana na ugonjwa huu ambao umenizingira katika familia yangu, ili nipate mtoto atakayenisimamia katika uzee wangu.
Mtazamaji wa Global TV, tumejaribu kuzungumza na mama mzazi wa Magire ambaye anasumbuliwa na tatizo hili ambalo alilieleza awali kwamba amekuwa akitumia mpira na mrija kwa ajili ya kutoa haja ndogo, na wakati mwingine inapoziba humlazimisha kwenda kubadilisha, na kila akienda kubadilisha ni shilingi 20,000 ndio ambayo inamtoka hapo, ukiondoa nauli, ukiondoa pia na changamoto zingine za barabarani na mahitaji madogo madogo ambayo yatasababisha safari yake iwe nzuri, basi inawezekana ikafika hata 30,000 kwa sababu ya usafiri na mambo mengine ambayo anakabiliana nayo barabarani. Sasa ameweza kuomba Watanzania ambao wanaweza wakamsaidia katika changamoto hii ya afya aweze kupata matibabu, aweze kufanyia upasuaji, na kiasi cha shilingi milioni 3 ndizo ambazo zinahitajika kwa ajili ya matibabu yake. Na alishawahi kwenda hospitali ya rufaa ya Haydom kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, lakini ikashindikana kwa sababu ya swala lake la kipato kuwa duni. Na nimezungumza na mama mzazi ambaye pia anamlea baba yake mzazi ambaye ana miaka 100 na zaidi, huku akiendelea kumlea na kijana wake. Wote hao wanamtegemea yeye, licha ya kwamba na yeye anakabiliwa na anasumbuliwa na miguu. Kwa maana hiyo, kuna wakati mwingine anashindwa kwenda kufanya kazi zake za kila siku ambazo amekuwa akizifanya katika soko la Babati. Kutoka hapa mjini Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro, na unaweza ukawasiliana na familia hii kwa namba ambazo zinapita chini ya video hii. Asante na nikutakie wakati mwema.